Jeshi la Polisi.
Ni miaka 2 na miezi mingi sasa ya kupita katikati ya giza totolo. Tangu wakati huo, kitu pekee niwezachopata ni mateso na mauti, kuiona hatua moja mbele yangu ni kama moja ya wakati aliyowahi kutana nao Daudi mbele ya mfalume Sauli alivyotafuta kumuua kwa njia zote. Daudi kamwambia Yonathani, ninakosa gani mimi mbele za baba yako? Uovu wangu ni nini na dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini? Hata akaitaka hii roho yangu. Naye Yonathani kamwambia, hasha, hutakufa. Baba yangu hatendi neno kubwa wala dogo bila kunifunulia mimi, na baba yangu ana sababu gani ya kunificha hili usemalo? Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako, naye asema Yonathani asijue neno hili, asije akahuzuni. Lakini ni kweli aishivyo Bwana na aishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Lakini Yonathani alirahisisha mpaka yalipomkuta yeye, aliporushiwa mkuki yeye, na kwambi umemficha wapi Daudi? Yonathani akatukaniwa mama yake matusi mazito ya nguoni, ndipo alifahamu kweli baba yake amekusudia kumuua Daudi. Biblia inaendelea kusema, basi Daudi siku ile akaondoka akakimbia kwa hofu ya kuuawa na Sauli. Lakini alipofika nako huko, wasaidizi wa mfalume walisema, mtu huyu ni mbaya, atanyang'anya ufalume wako. Daudi akaona nako anaelekea kuuawa, akajibadilisha na kuwa kama kichaa, akakuna kuna ndevu zake, akaacha mate yanamudondoka mpaka Akishi alipomuona kama kichaa. Akishi akasema, munaniambiaje kichaa kama huyu atachukua ufalume wangu? Niondoleni hapa, ananiletea kinyaa. Daudi akapona kwa njia hiyo. Hatari zote hizo zilimfanya Daudi aone uwezekano wa kuwa hai haupo. Wakati huo alihitaji kuwepo kwa marafiki wenye nguvu, lakini kwa bahati mbaya waliomwendea ni wenye madeni na wenye uchungu mioyoni mwao.
Mazingira kama hayo yalimfanya Daudi aone uwezekano wa kuwa hai haupo tena. Alimwendea mfalume wa Moabu akamuomba mtunzie familia yake. Akamwambia mfalume wa Moabu, "Nitunzie wazazi wangu mpaka nitakapojua litakalonipata, kwa sababu uwezekano wa kuwa hai haupo." Oh. Na mimi walilivyo, nasema Mungu wewe wajua maisha ya mke wangu, wewe Mungu wajua mustakabali wa waumini wangu, wewe Mungu wajua. Kwani ninaona mbele yangu pana hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Sauli amenitesa na bado ananiwinda Mungu, uwezekano wa kuwa hai